Tusimame sote.
Namrudishia Mungu iliyo yake. Mungu awabariki.
Sikia maneno ya mtu mwenye haki na mwenye kweli, ajita Amina. Najua kazi zako, wewe si moto wala wewe si baridi, nitakutapika. Sikia maneno ya mtu mwenye haki na mwenye kweli, ajita Amina. Najua kazi zako, wewe si moto wala wewe si baridi, nitakutapika. Ili upate kuwa tajiri kamilifu, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, na dawa ya macho yako, paka macho yako upate kuona mwangaza kamili. Ili upate kuwa tajiri kamilifu, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, na dawa ya macho yako, paka macho yako upate kuona mwangaza kamili. Laodikia, Laodikia, asema kuhukumiwa, je, tufanye nini? Tusijeonekana miongoni mwa waliotenda dhambi, tukahukumiwe. Laodikia, Laodikia, asema kuhukumiwa, je, tufanye nini? Tusijeonekana miongoni mwa waliotenda dhambi, tukahukumiwe. Ili upate kuwa tajiri kamilifu, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, na dawa ya macho yako, paka macho yako upate kuona mwangaza kamili. Ili upate kuwa tajiri kamilifu, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, na dawa ya macho yako, paka macho yako upate kuona mwangaza kamili. Ili upate kuwa tajiri kamilifu, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, na dawa ya macho yako, paka macho yako upate kuona mwangaza kamili. Ili upate kuwa tajiri kamilifu, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, na dawa ya macho yako, paka macho yako upate kuona mwangaza kamili.
Mungu awabariki. Leo katika fundisho letu tutajifunza uaminifu washinda nguvu. Hapa tutaona mtoto mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alikuwa mtoto mdogo, alikuwa anachunga kondoo. Siku moja alienda shambani akachunga kondoo, lakini nabii Samueli akakuja kwao kuja kuchagua mfalme. Alipokuja Samueli akauliza baba yake ya Daudi, wa vijana wako wiko wapi? Akasema ndio hao. Ni kweli wanaenea. Mungu kisha akamwambia, Mungu amenituma nikuje kuchagua katika hii familia yako mfalme. Alipokuwa na pita kumoja mmoja na kamata mafuta na mwanga juu ya kichwa haitoki. Akawamaliza wote, akasema mbona hakuna, kuna mtu mmoja mwingine mwanakoselea. Akasema na kijana mdogo mmoja anaitwa Daudi. Akasema ngoja niende muita. Akamuita, walipoona alikuwa uchafu, kijana mdogo kama mimi. Alipokuwa akaja, alifika hapo pale, ambia ni huyu. Alipomchagua akaona huyu ndio mfalme. Siku moja kulikuwa vita katika nchi yao. Wafilisti walikuwa wanataka washinde vita wachukue nchi yao. Wakakake walikuwa wasoda, wakaenda katika vita. Kulikuwa mtu mrefu mkubwa sana, alikuwa anaitwa Goliath. Siku moja walipoenda katika vita, babake alimtuma Daudi kwenda katika huko kwenye wakakake walipo kuwapelekea chakula. Walipokuwa naenda, akasema na mimi nataka nijiunge katika hii vita, nigombane kwa sababu ya nchi yangu. Alipofika akawapelekea kakake, akasema mimi na mimi nataka niende katika vita. Akasema wao utaweza, angalia ule mtu ye peke ataka kuya anaweza tupiga she wote. Kisha akasema mniwewe tu kwa mfalme, niongee na mfalme, mfalme anaweza nitikia. Wakambeba kwa mfalme. Huyo mfalme alikuwa anaitwa Sauli. Alipofika kwa mfalme Sauli akasema, wewe mtoto utaweza vita? Akasema ndiyo. Akasema chukua mavazi yangu ya vita uende vitani. Akavala ikakuwa na mshinda nguvu. Akasema acha ndaenda kwa jinsi nilivyo. Akaenda kisimani akachukua mawe matano na kamba. Siku ya vita ilipofika, wakaenda jeshini walipokuwa watu wengi. Tutaita msomaji atusome katika Samueli wa kwanza mstari wa 17 hadi mstari wa 2.
Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: Sasa Wafilisti walikusanya majeshi yao huko Soko, mji ulio katika Yuda, tayari kwa vita. Walipiga kambi katika sehemu moja iitwayo Efes Damimu, kati ya Soko na Azeka. Shauli pamoja na Waisraeli walikusanyika na kupiga kambi katika bonde la Ela. Wakajipanga tayari kupigana na Wafilisti.
Hivyo ndivyo hapa kunasema Wafilisti walikuwa wanataka wawashinde Waisraeli. Siku ya vita ikaenea, wakaenda vitani, wakakutana na Goliathi. Goliathi akasema, nani mwenye anaweza kia nipiga kunyie wote? Daudi akasema, mimi hapa naweza kukupiga. Goliathi akasema, wewe kijana wapata hapa na mimi mtu wapata hapa, unaweza kweli kunishinda? Ase ndio. Kichwa chetu cha fundisho kinasema imani yashinda nguvu. Alipoenda akakamata jiwe moja akaizungusha, na Goliathi akatayarisha mkuki wake. Pale pale Daudi akaachia ile jiwe ikampiga kichwani, akaanguka chini. Pale pale akaachia upanga wake, Daudi akaukamata akamkata kichwa. Alipomkata kichwa, Wafilisti wakaogopa. Pale pale wana wa Israeli wakakimbiza wana wa Misri, na Samueli akashinda vita. Nasema nini? Ndio fungu letu la leo tunasema Mungu awabariki, awawezeshe muwe na imani.
Tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hii kwangu ni sabato ya pekee sana kwamba nimepata fursa hii niwe hapa kwenye kanisa hili ambalo limenilea. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana. Ninafurahi pia kwamba nakutana tena na wandugu wengi sana, wa mama zangu wako hapa, dada zangu wengine wako hapa, wakaka wako hapa ambao tangu tumetoka hapa kwenda sehemu nyingine bado wanadumu katika kanisa hili. Mungu apate kuwabariki sana. Acha tushukuru wahuduma wote ambao wametutangulia leo. Tangu asubuhi tumekuwa na muhimizaji kwenye asubuhi pale, mchungaji ambaye alikuwa anatusaidia kwa ajili ya maswali ya mtandao na madhara yake. Waimbaji wameimba nyimbo mbalimbali. Wahuduma wengine wametangulia, na hii ya mwisho huyu mhuduma ambaye amenitanguliza hapa anapotukumbusha jinsi imani inashinda nguvu, wale wote tunasema Mungu apate kuwabariki. Kuna kwaya imeimba wimbo hapa ambao umenigusa kwa sababu nilikuwa nasoma hii fungo katika juma. Sijui kama wenyewe watakumbuka kama waliimba wimbo katika kitabu gani ambao wanasema watoto wa Mungu waimbe na wajitakase. Lakini pale mwanzo wakawa naimba kwamba tutawezaje kuimba wimbo? Tutawezaje kuimba wimbo katika nchi ya utumwa? Tutawezaje? Sijui mtunzi wa nyimbo ile unakumbuka ulirusha wapi, lakini wimbo ule umenigusa sana na kwaya Mungu apate kuwabariki. Asante sana kwaya Sayuni, asante kwaya Injili, asante kwaya zote ambazo mmeimba hapa. Mmetubariki sana na Mungu apate kuwabariki. Na unajua kanisa hili limekuwa kanisa nzuri sana. Mimi nafika hapa na shangaa shangaa mna matelevision, kuna maekrani kabambe hapa, mna vitabu vizuri, hata mimbari yenyewe ni mizuri. Yaani namna mlivyojenga kanisa hili, hata mimi najisikia niendelee kubaki hapa. Hebu mkaniacha, mniache tu, nitaendelea kuhubiri mwenyewe. Kwa hiyo hapa najisikia vizuri. Haleluya. Hicho Nichukue fursa hii kushukuru sana washirika wa kanisa hili kwamba Mungu apate kuwabariki kwa kazi hii ambayo mnafanya. Najua tunapotafuta mambo ya Mungu yawe mazuri, ni hapo ndipo Mungu anafanya kwamba maisha yetu yawe mazuri. Haleluya. Kila mara kujiambia nahitaji kazi ya Mungu iwe bora, na Mungu anasema nitafanya maisha yako yawe bora zaidi. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema sana. Kanisa la Birere, Mungu apate kuwabariki. Mungu apate kuwabariki. Najua mmefanya kazi tofauti, wengine mmechangia nyingi, wengine kidogo, lakini kila mtu amefanya kwa hiari yake, na jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio kwa maana sina wasiwasi. Mmetangaziwa kwamba juma hili ni juma la uhimizaji, ili kwamba tuende kununua viwanja kule ambako kutatiliwa mafidi mapya. Sasa mimi waliponiambia nakuja hapa, nikajiambia hapa sitakuwa na kazi ya kufanya. Hivi nitakuwa nasema mashairi mawili matatu manne, tunamaliza tunaachana wazima. Kwa hivi hakuna cha pressure hapa, hakuna cha kusumbuana hapa, kwa sababu najua washiriki wa Birere ni washiriki wakarimu sana, na tena ni washiriki ambao wanaelewa sana, na ni washiriki ambao wanapenda Mungu sana, na Mungu apate kuwabariki. Mungu apate kuwabariki na mzidi kutenda mema, kwa sababu maandiko yanasema hivi, tukiendelea kutenda mema tutapokea mazuri kama tusipozimia moyo. Kwa hivyo tunaitwa kudumu kutenda mema. Tunaitwa kudumu kutenda mema mpaka tutakapomwona mkombozi wetu Yesu Kristo macho kwa macho, hapo tutakaposema kwamba Yesu Mwokozi wetu, tulikungoja miaka mingi sasa, ni wewe tuliyekufanyia kazi, ni wewe tuliyekutumikia, basi tunafurahi kukuona Baba, na tuende pamoja na wewe katika ufalme wako huko ambako hatutapata tabu na misukosuko mingine milele. Fundisho la leo linazungumzia ukarimu katika matoleo. Niwakumbushe kwamba juma hili ni juma la mibaraka. Na wengi wenu mnaanza kujiuliza mbona majuma ya maombi yanaenda moja haijamalizika ingine, haijamalizika ingine. Niwakumbushe tu kitu kwamba hii ni mipango ya mbinguni. Hii ni mipango ya mbinguni kwa sababu Mungu anajua mahali ambapo tupo sasa. Mungu anajua kipindi ambacho tunapitia sasa, na kama watoto wa Mungu tusipomtafuta yeye, tutapotea katika hii dunia na tutabakia watu wa tabu na tabu peke yake, na Mungu wetu anatutakia raha. Kwa hivyo nikukumbushe kwamba juma hili ambalo tunaanza kuanza leo itamalizika siku ya Sabato, na kutangazia kwamba ni juma la baraka. Hili ni juma la baraka. Kwa hivyo jitahidi, amkia mapema kuja hapa. Hautakuja kumsikiliza mzee George, utakuja kumsikiliza Mungu na Mungu peke yake. Ni yeye ambaye atakubariki, si mimi nitakubariki, wala si mtu yeyote atakubariki. Hapana, yule Mungu ambaye utakuja kutafuta juma hili kuanzia saa hii mpaka Sabato tutakapokuja, unapoamkia hapo mapema, ni Mungu atakubariki na si mwanadamu atakubariki. Unaweza kusema amina kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo usipitwe baraka za Bwana. Usikuja hapa kama unakuja kusikiza mhuduma. Mhuduma huyo ambaye mnaona hapa ni mtu bure bure tu. Mtu bure bure tu, yaani mimi si kitu hapa. Ila Mungu amenipa maneno kwamba ni Mungu ambaye anabariki, ni Mungu ambaye anatosha na kuenea, na hakuna mtu ambaye alimtafuta karudi mikono mitupu. Ndio sababu nawahimiza kwamba uje katika juma hili la maombi, si kwamba unakuja kumsikiliza mwanadamu. Jiambia hivi tena juma hili Baba, nakuja kutafuta uso wako na ombi lako sahihi, mwambie Mungu akuonekanie katika juma hili. Usianze kujisumbua hapo kwamba sasa ule mhuduma kwenda kumfuata. Hauna cha kufuata mhuduma, unachakuja kumsikiliza Mungu akubariki, kwa sababu ni Mungu ambaye anabariki, wanadamu hawawezi kubariki. Kwa hivi nasema fundisho la leo linaitwaje? Ukarimu katika matoleo. Kwa sababu juma hili limeweka kando kwa ajili ya kufanya ukaguzi, hapana ukaguzi, kwa ajili ya kuchangia viwanja ambako tunaenda kuweka mafildi mapya, mafildi mawili. Tunatazamia kuchukua kununua kiwanja kimoja kule maeneo ya Rutshuru pale kiwanja, na lingine ni maeneo ya kule kajina kanipotea, unapopanda ngambo ya Masisi kule Kichanga, pale Kichanga ni pale ambako kuna lengo kwamba tuwe na viwanja ambako field zinaenda kukaa.
Field mpya kule nyingine, field mpya kule nyingine, ili kwamba tupate kudumisha ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tuna sababu za pekee za kumshukuru Mungu tunapotoa matoleo yetu, kwa sababu ni yeye mlinzi wetu, ni yeye anayetupa baraka, ni yeye ambaye anatupatia chakula, ni yeye ambaye anatupatia mavazi. Najua kwa muda huu kuna watu wengi ambao wako hospitalini, kuna watu wengi ambao wanahangaika, kuna watu wengi ambao wanapondekana, wanavinywa, wananyongwa. Lakini sisi ambao tuko hapa tuna sababu za kumshukuru Mungu kwamba ametupendelea. Mungu ametupendelea, ndio kwa maana tuko hapa, na ndio sababu hatuna cha kuanza kuwa na tashwishi za kumtolea sadaka kwa ajili ya kudumisha ufalme wake. Fungu ambalo tunaenda kusoma, tutasoma mafungo matatu karibu hivi au manne. Zingine tutasoma, zingine sitasoma, nitazitaja kwenye kichwa, zingine mtasoma nyumbani, lakini twende kwenye moja kwa moja ile fungu la ukariri katika kitabu cha Kumbukumbu la Sheria, sura yake ni ya 8 na mstari wake ni wa tuanze kwenye mstari wa 17 na 18. Ukarimu, tunaitwa kwa wakarimu. 17, kitabu cha Kumbukumbu 8 8, bali nimeingia tofauti. Kumbukumbu 8 na mstari wa 17 na 18. Maandiko yako na yangu nasema hivi, lakini mbele ya kusoma shairi hili na tuombe. Mfalme wetu na Baba yetu, Mfalme Yehova Yire, jina lako lisifiwe. Tunakushukuru kwa kuwa umeanza juma na maombi hili ambalo ni la uhimizaji, ambalo ni la kutuita tutoe tena kwa vile ambavyo umetupatia. Tunasema asante na utukuzwe milele. Baba, tusaidie, nitumie kama chombo chako leo na juma lote hili na maisha yangu yote na watoto wako hawa ambao wako tayari kusikiliza, kufanya kwamba maneno haya ni maneno yako ya uzima, yanipatie uzima yanaponitoka na yawapatie uzima wanaoyasikiliza, ili hatimaye sote tubarikiwe kwa jina la Yesu, amina. 18, mstari 17 na 18, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8, tunasoma ifuatayo katika jina la Yesu. 17 inasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mstari wa 18, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Na karibu mistari hii miwili kwa sababu tutachezea tu hapa, hatutatoka hapa. Nasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Mstari 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano alilowapa baba zako kama hivi leo. Kumaanisha hivi kwamba mambo ambayo unaweza kufikiri unachunga, unatunza au unasimamia au unafikiri ni yako, kumbuka kuna mwanzo, kuko source, kuna mahali ambapo inatokea, na pale si mahali pengine, ni Mwenyezi Mungu ambaye alipanga kila kitu ili kwamba uwe hivi leo, ili kwamba niwe hivi leo. Ni Mungu ambaye alipanga mambo yale yote. Yaani hapa hatuna cha kujivunia kujiambia mimi ndio mimi, mimi niko tofauti na yule, mimi naweza kumfinyanga yule. Watoto wa Mungu ambao wamekuwa na akili wanajiambia hivi, hii kidogo hali ambayo ninayo, mambo yangu yote ambayo ninayo yanatoka mbinguni kwa Mungu. Na hii inasababisha nini? Kwamba mimi nisiende kujivuna na kuwafinyanga wengine au kuwadharau wengine au kuonea kile na kile, kwa sababu sijui mwenyewe kilichotoka, sijui pale ambapo kilitokea. Na maandiko yanasema hivi, sasa hawa wana wa Israeli waambia, mtakapobarikiwa mkumbuke jambo moja. Mungu alikuwa ameahidi atabariki baba zenu. Mungu alikuwa ameahidi atabariki wanaomtegemea. Sasa mnapokuwa mmebarikiwa au mmekuwa na manyumba au mmekuwa na ng'ombe au na mbuzi na kadhalika, utajiri wote ule, jambo ni moja, kumbuka ni Mungu aliyekupa. Na kama ni Mungu aliyekupa wewe, kumbe anaweza kupatia na mwingine, anaweza kupatia na mwingine, anaweza kupatia na mwingine, kwa sababu Mungu wetu hana ubaguzi. Na kama Mungu hana ubaguzi, Anatuomba jambo moja, kwa sababu sasa wewe umekuwa na jambo mkononi, basi kazi yake, au mtu akiwa na mahitaji ya vitu vyako, tafadhali mupe sehemu. Mungu anapenda tumupe sehemu, na tunapompa sehemu, hapo ndipo tunajijengea kuta za pekee, kwamba tunatangaza, Baba, ni wewe uliyenipa, sasa kwa mali hii ambayo umenipatia na kurudishia. Huu ulikuwa wimbo wa Daudi alipokuwa ametoa sadaka nyingi kwa ajili ya kujenga hekalu. Sasa akakusanya taifa la Israeli wote wakafurahi, wakafurahi sana. Na walipokuwa wanafurahi, Daudi akatamka maneno haya akasema, Mungu wetu, angalia, ulitubariki ukatupa vitu hivi, vitu vyote ni vyako. Hapa hatuna kitu, lakini vitu vyote hivi ni vyako Baba, na sadaka hizi ambazo tumekutolea basi ziende zikafanye kazi yako. Hii tumetoa kwa sehemu ya mali yako, tena tunakurudishia wewe, kwa sababu wewe ndiye Baba mwenyeji wa utajiri. Haleluya! Hii ndio ningependa iwe wimbo kanisa hili la Birere, kwamba Mungu umetusaidia, umenipa hiki kiwe kingi au kidogo, lakini Baba umenibariki, na kwa hii sehemu ambayo Baba umenibariki nayo, basi narudisha tena hii mikononi mwako, kwa sababu vyote vinatoka kwako na kwako ninavirudisha. Haleluya! Swali ambalo linakuja mara nyingi, kwa nini michango inaombewa tena mwezi jana na hii mwezi na mwezi kesho, na itaendelea na mwezi kesho, pesa zitaendelea kuombewa kazi ya Mungu? Sababu ni moja tu, kwa sababu katika siku hizi tunaitwa kujenga ufalme wa Mungu aliye mbinguni, ule ufalme ambao hautabomolewa milele, ule ufalme ambao utadumu. Tunaanza kujenga tukiwa hapa chini duniani. Mafungo ya matumaini katika Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 21 inaongea mambo yafuatayo kwamba sasa unajua Yesu anapokuja mara ya pili, hata nisome haraka haraka, itaweza kutusaidia kidogo. Nisome tu mbio mbio. Ufunuo 21 inasema hivi: tunatazamia mji, tunatazamia mji. Nasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hayatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Huu ni mji wa matarajio. Huku ndiko tunalenga, huku ndiko tunafikiri siku moja asubuhi fulani tuwe tumekaa pamoja na Mwokozi wetu anapotupanguza machozi, anapotumalizia tabu, anapotuondolea huzuni, anapoturudishia uhusiano bora, anapotupa nafasi ya kupendewa tena na wapendwa wetu, anapotupa nafasi ya kuishi maisha ambayo ni ya salama na amani tele. Lakini tunapotarajia mji huu wa pekee, tunaitwa kujenga ufalme wa Mungu hapa katika matendo mbalimbali. Hivi tunapojenga makanisa, tunapowahubiri watu, tunapojenga mahospital, tunapofanya hiki, tunajiambia acha tuanze kurudisha mazingira ya mbinguni hapa chini ya jua, hata watu wanapodumu katika tabu angalau wapate faraja kwamba kuna Mungu anayeokoa, kwa sababu ni kweli Yehova Yire anaokoa. Tunaposubiri huu mji wa pekee ambao ndani hamtakuwa machozi, hamtakuwa tabu, hamtakuwa mafarakano, lakini tunaitwa kujenga ufalme wa Mungu hapa tunapotoa sadaka mbalimbali. Hebu nikupe habari njema kwamba usijiulize maswali, nilitoa juma jana na leo natoa. Ndio, Mungu hata kuomba kile ambacho hakukupa. Hata mnaposoma vifiko hivi unasema dola 10 ndio kifiko cha mshiriki. Ukiwa na zaidi utoe jinsi Mungu alivyokubariki. Na wewe kama utafikia kifiko cha dola 10, kama dola 1 ndio faida yako, ndio sadaka yako, basi toa. Mungu anapenda kusikosekane hata mtu mmoja ambaye ataweza kupitwa na hii mibaraka, kwa sababu katika kutoa tunapata mibaraka. Katika kutoa tunapata mibaraka. Hii inasikika hapa. Katika kutoa tunapata mibaraka. Hii haisikike. Katika kutoa tunapata mibaraka. Mbona kuna mtu anasema amina? Yaani hapa kuna mtoaji hao.
Acha nikupe habari njema. Juma hili tunaenda kujifunza mafumbo mbalimbali ambayo itatutia moyo. Wengi wenu hapa katika shule ya Sabato mwishajaza karatasi, mnapoandika nitatoa hiki, na huenda na wengine wametoa cash leo. Mungu apate kuwabariki sana. Juma hili ni juma la maombi la kwenda kuombea ghala zetu. Ni juma la kwenda kuombea kazi ya mikono yetu. Ni juma ambalo limeweka wakfu ili kwamba tuende kuombea jamaa zetu. Jamaa zetu zifanikiwe, kazi ya mikono yetu ipate kubarikiwa, tuwe na afya njema nyumbani, na vyote ambavyo tutagusa vipate kubarikiwa. Kwa hivyo usipitwe na baraka za juma hili. Tunaenda kuimba wimbo katika juma hili ambalo ni kwenye kitabu cha Zaburi 23. Ndio wimbo ambao tunaenda kuimba juma hili tunapotangaza hivi kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, wala hatutapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi atatulaza, kando ya maji ya utulivu atatuongoza. Atatupitisha katika bonde la uvuli wa mauti, na wala hatutazama pale. Atatuongoza katika njia za haki, ili kwamba jina lake lisiaibike. Tutakapokuwa tumepita katika hatari mbalimbali, ni Mungu atatuokoa. Haleluya! Fimbo yake na gongo lake vitatufariji katika maisha yetu hapa na milele. Unajua ni yeye Mungu ambaye tutakapokuwa tunakula pamoja na adui zetu atatulinda ili kwamba kusiwe mabaya yoyote atakapotushika. Tutasimama katika simba, tutasimama juu ya nyoka, tutasimama juu ya nge, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi watoto wake. Haleluya! Juma hili njoo kwenye maombi tafadhali, usipitwe na wimbo huu ambao unasema kwamba baada ya kupambana na vita vya dunia hii, baada ya kumwona Yesu hapa akinisaidia, akiniokoa hapa na pale, mwishowe asubuhi fulani nitaenda kuishi pamoja naye milele katika ile nchi ambayo ndani hamtakuwa tabu na huzuni. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki mchana wa leo. Napoita mwito huu kwamba ni wangapi ambao wanasema sisi tunaamua kutembea pamoja na Mungu na vile ambavyo atatuomba tutampatia kwa sehemu ambayo alitupatia. Tusimame ili tuwe na ombi la pekee na tufunge ibada ya mchana wa leo. Mfalme wa wafalme na Bwana wa majeshi, Yehova Yire, jina lako lisifiwe. Tunakushukuru sana kwa sababu juma hili umelipanga kwa makusudi ya pekee. Kwa imani ambayo umenipatia Baba, tunaenda kutembea pamoja nawe upya juma hili na tunaenda kuwa zaidi ya washindi kwa sababu tumechagua kukufuata wewe. Mali zetu na kazi zetu tumeziweka mikononi mwako. Baba, teremka uje tutembelee. Bariki wale ambao wana kazi, fungua milango wale ambao hawana kazi, ili tupate furaha ya kurudisha baraka katika kazi yako, nasi tufurahi tunapobariki kazi yako, tufurahi tunapowabariki wengine. Tupe kukutegemea katika siku hizi za mwisho, na utupatie nguvu za kushinda dhambi katika jina la Yesu.
Haleluya, watu wa Mungu. Acha tumwalike mwalimu wa nyimbo pamoja na praise team waje hapa mbele watuongoze kwenye wimbo wa namba 5. Mwalimu karibu pamoja na praise team. Wimbo ni namba 5.
Tusimame sote kwa kusimama namba 5, tumwabudu huyo mfalme. Tusimame sote, tafadhali, tusimame sote, tunamaliza. Na tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu zake zivume. Moja. Na
Weza kujinyenyekeza kwa ajili ya ombi. Mtakatifu, mtakatifu ndilo jina lako Mfalme Mungu uketie mahali pa kuinuka juu mbinguni. Asante, sifa na shukrani zikurudilie kwa wema na ulinzi ambao umekuwa nasi tangu asubuhi. Umeongoza programu zote chini ya ulinzi wako, na tunafikia kikomo cha ibada ya mchana wa leo. Tunasema uhimidiwe milele zote. Wana wako wametoa ahadi ya kutoa fedha na vyote walivyo navyo kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Yeyote atakayejinyang'anya katika hali ngumu hii ya maisha tunayoipitia, anapoleta fedha kwa ajili ya kufanya kazi yako, uweze kumubariki maradufu Yesu, na zaidi ya kumubariki umupatie taji la uzima wa milele. Wana wako tunapotafuta kuondoka, tunakuomba Mfalme Mungu wa upendo uwe pamoja nasi. Lolote tutakalolifanya tulifanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tusigeuze mguu wetu kwa kutenda yaliyo mapenzi yetu, bali utufahamishe kwamba masaa matakatifu bado kingali kinaendelea, ili tutakapofika jioni sote tunapokuwa wazima tuweze kulitukuza na kulihimidi jina lako. Wale ambao wanaojiandaa kwenda katika semina, tunakuomba watangulie mbele. Wale ambao watakaobaki hapa kwa ajili ya machambuzi, uweze kuwaongoza e Yesu. Sote uendelee kutufunika kwa damu ya mwana wako, ili kesho asubuhi tutakapoamkia hapa kwa ajili ya kuendelea kukuabudu tuweze kuliona kulitukuza jina lako. Mhubiri ambao umeandaa muda wa wiki mzima tunamleta mikononi mwako, uweze kumvika nguvu za kibingu kila mara atakapoamka, anapojielekeza hapo, uweze kumtangulia mbele, ili atakapomaliza juma hili anapokuwa mzima tuweze kuliinua na kulitukuza jina lako. Wema na fadhili zako ziendelee kuwa pamoja nasi leo na hata milele. Tunaomba ni kupitia jina kuu la Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.